Rigathi Gachagua ndio kingmaker for the next coming government ya Kenya hapa.
Hakuna iko.
Hakuna bana.
Hakuna.
Rigathi Gachagua ndio kingmaker.
Wewe umepewa kitu. Wewe ni kitu umepewa.
Hata wewe tafuta upewe.
Hapana.
Rigathi Gachagua ndiye ataamua nani atachukua urais wa Kenya hii next coming government.
Hiyo ni uongo, kila mtu anajitafutia.
So hiyo kumbuka, katika historia ya Kenya hakuna deputy president ama naibu rais ama vice president amewahi kuwa one term na akae deputy president ama vice president wote.
Hiyo ni sikizi.
Yani hakuna mbunge amewahi kaa one term alafu akae vice president ama deputy president. So Rigathi Gachagua is a man. Ruto alikuwa mbunge mara ngapi? Mara mingi.
Oh, yeah.
One term, ukisikia one term president.
Oh, yeah.
Umekubali? So Rigathi Gachagua is a man to watch.
One time.
Yeye ndio kingmaker for the next coming government.
Hao wataungana mkono asubuhi na mapema watoe Kasongo.
Hoja yangu ya kwanza, hoja yangu ya kwanza, sisi watu wa Afrika Mashariki, majirani wetu ni wapumbavu sana, wajinga sana, ovyo sana, umbwa sana.
Kama gani? Kama gani? Hey. Kwa hivyo wewe una
Majirani zetu kama Uganda na Tanzania hawana akili, serikali zao hazina akili, kabineti zao pumbafu.
hey.
Imagine last year, mwaka jana, our senior counsel Martha Karua alienda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu pale Tanzania. Yule mama pumbafu, mama ovyo, mama Idi Amin mama, mama muuaji, mama katili alikataa eti senior counsel, mtu amesoma. Niliwaambia katika Afrika Mashariki Kenya is the capital city. Katika Afrika Mashariki Kenya is the super power hapa Afrika Mashariki. Alafu alipoenda wakaogopa, yani waliogopa ya kwamba Martha Karua akienda Tanzania watashindwa kuamua kile kesi. Na juzi pia Martha Karua alienda Uganda kuenda kutegea kesi ya Kizza Besigye. Kizza Besigye is the official opposition leader wa Uganda, na sisi wa Kenya tunajua mkuu ama kiongozi wa upinzani ni rais nusu, maana yeye ndiye angechukua urais kama huyu angefeli. So hawana heshima kwa kuheshimu rais nusu. Alafu pia huyu mzee amezeeka, amebakiza si miaka 2 akufe. Huyu Museveni ovyo kabisa, eti wakakataa ya kwamba wakaogopa ya kwamba Martha Karua akiingia huko Tanzania aende kutegea kusikiliza kesi ya Kizza Besigye, sijui wangeshinda kufanya nini. Ile ni upuzi, upuzi. Ukumbuka, tunakumbuka ya kwamba just imagine saa hii our bunge power bunge ama nchi ya Tanzania ya Uganda ni nchi ya kifamilia, sio nchi ya serikali, kwa sababu Museveni ni rais, mtoto wake ndio mkuu wa majeshi Kainerugaba Muhoozi. Kwanza hapa Muhoozi Kenya inamaanisha mtu mjinga, yaani Muhoozi kwa Kenya hapa ni mtu mpumbavu. Mke wake, mke wa Museveni, yeye ni waziri wa elimu. Mtoto wake ndio governor of the Central Bank ya Uganda. Alafu ndugu ya mke wake ndio chairman wa tume ya uchaguzi ya Uganda. Alafu semeji ya Muhoozi ndio jaji mkuu wa Tanzania. So hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi. Kenya imesema hiyo ni upuzi kabisa, ovyo kabisa. Niende kwa hoja ya ODM kufukuza Edwin Sifuna. Sisi kama Wakenya tunaelewa ya kwamba Edwin Sifuna ndio mtu pekee ako sober minded ndani ya chama cha ODM. Wakati baba Raila Amolo Odinga mwenye chama aliingia kwa handshake na Ruto, akina Wanga na hao wapuzi wenzake wakaanza kusema ya kwamba oh, Edwin Sifuna wacha kuongea mbaya. Raila akasema Edwin Sifuna ndio anaongea maono na ukweli wa chama, wawachane na yeye.
Sasa kwa sababu mzee alikufa, so kama mumepandua yeye, chama imekufa. Nilisema nikiwa hapa ya kwamba katika historia ya Kenya hakuna party leader yeyote amewahi kufa chama chake kikabaki. For example, wakati Moi alikufa, KANU pia ilikufa. Mpaka leo hii KANU huwezi amuka. Wakati Kibaki alikufa, pia chama chake kilikufa. Mpaka leo hii pia ni huwezi kufuka. So hakuna katika historia, hakuna mwenye chama amewahi kufa chama kikatoboa. So tunasema hivi ya kwamba ODM imekufa, ishakufa kitambo. Wenye mko huko mnakaa katika kama mchwa iko katika ngozi ya ng'ombe iliyochinjwa. Ya karibu ya mwisho, viongozi wa Linda Mwananchi ilikuwa wakuwe hapa Kisii this coming Friday, lakini kwa sababu ya heshima ya maandamano wame postpone mkutano wao mpaka next week. Tunashukuru sana viongozi wetu kwa kuona maslahi yako ndani ya Kenya, kwa sababu mungekuja wangesema katikati ya maandamano eti sisi ndio tumeweka hiyo. So tumewakaribisha Kisii, Linda Mwananchi. Ya mwisho, wale watu wanataka ugavana Kisii, nikiangalia ndugu yangu, sichaona kuna mtu anaweza toa Simba Arati kwa kiti. Nikiangalia sichaona kabisa. Simba Arati ni mwanaume, lakini sasa hawa wenye wanasema watu wanataka kumtoa, ukiangalia unaona ana ndugu yangu, ugavana sio MCA, ugavana sio MP. Sasa unapata mtu anataka ugavana anashindana na Simba Arati. Ukimwangalia yeye ni ako kwa kiwango cha ugavana. Ndugu yangu, sichaona mwanaume anaweza ng'oa Simba Arati kwa kiti. So kwa sababu nimeona wengine wako hapa, thank you very much, thank you very much. Linda Mwananchi, karibu, karibu Kisii, karibu Kenya.
Ongea mang'ee. Wacha nicheke kwanza. Wewe umeongea mingi mingi mingi, hatujaona nini.
Hiyo ndio alikuwa na yake.
Wewe ongea yako. Na wewe ongea yako mingi.
Wewe sema yako sasa mingi pia.
Mi nasema hivi, huyu mbunge wa Nyaribari Chache kazi yake ni kuleta tractors, alafu amekuja akalimalima. Sasa masiweji inapita kwa shule. Sasa leo ndio sasa watoto watakufa na wananchi watakufa hapo kwa mtoni.